الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharhu Usuli Thalatha, Sharhu Usuli Thalatha cha Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi, na sharhi yake imeshareheshwa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alayhi. Na tunaangalia leo katika kauluhu aliposema maarifatu al-abdi rabbahu, katika mambo ambayo usulu thalatha, la kwanza yajibu linsana maarifatuhu abdu rabbahu, anasema maarifatu rabbu abdu, yani maarifatu al-abdi rabbahu, kumjua mja kumjua mola wake. Ay maarifatu llahi takunu biasbabi, kumjua Allah kunakuwa kwa sababu, yani kwa sababu zake, sababu maalum za kufanya umjue Allah. Minha nadhru wa tafakkuri fi makhluqatihi azza wa jalla, katika miongoni mwa sababu hizo ni kuangalia kwa kuangalizi wa kufikiri na kutafakari katika viumbe vyake Allah alivyoviumba tu. Fa inna dhalika, kwani kufanya hivyo, yuaddi ila maarifatihi, inapelekea wewe kumtambua huyu Allah kwamba ndo kaviumba vyote hivi na ukubwa wake ule vitu na viumbe vya ajabu jinsi alivyoviumba, unaweza kumtambua Allah kwa kupitia kuangalia viumbe vyake na kutafakari kwa kuangalia katika makhluqat yake, yani viumbe vyake Allah alivyoviumba. Wa ma'rifatin adhimun sultanihi, na pia itakupelekea kujua ule ukubwa wa ufalme wake Allah, wa tamamun qudratihi, na utimilifu wa uwezo wake Allah, kwamba uwezo wake umetimia ukamili kabisa, hauna naksi ndani yake. Wa hikmatihi, na vile vile hikma zake ziko kamilifu kabisa. Wa rahmatihi, na rehma zake Allah. Unapenda kujua hivi kuangalia kwa kutafakuri, kuangalia nadhar atafakuri, uangaliaji wa kufikiri, sio uangaliaji wa macho kutizama kwa macho hivi, haya kwa tafakuri pamoja na kufikiria fi makhluqatihi, katika viumbe vyake Allah. Ukiangalia ukubwa tu na viumbe na vya ajabu vilivyo, basi utajua kwamba Allah yupo na ni mkubwa na ukubwa na uwezo wa kiasi gani. Hana naksi katika ule uwezo wake wala ufalme wake, hauna upungufu wa aina yoyote, hauna kasoro aina yoyote. Qala Allah Ta'ala, amesema ya Allah Ta'ala, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh, je, hawaangalii hawa kuangalia ufalme wa mbinguni na ardhini? Wama khalaqa Allahu min shay'in, na vile ambavyo alivyoviumba Allah katika vitu hivi, hawaangalii wakapata kujua, wakatafakuri wakajua uwezo wa Allah na ukubwa wake Allah na ufalme wake Allah, wakapata kujua, hawaangalii. Sura Al-A'raf ya 185. Waqala azza wa jalla, na amesema vile vile Allah azza wa jalla, innama a'idhukum biwahida, hakika si wengine, a'idhukum, na kuonyeni nyinyi, biwahida, kwa moja tu, antaqumu, musimame nyinyi, lillahi, kwa ajili ya Allah, mathna wa furada, wawili wawili na mmoja mmoja, thumma tatafakkaru, kisha mufikiri ukubwa wake Allah namna gani kaumba kauni ulimwengu wote na vilivyomo ndani yake kwa uwezo wake, vinakwenda kwa nidhamu, kwa mpango maalum. Basi mtafakari kwa hilo mpate kujua uwepo wa Allah na nguvu zake na uwezo wake na ufalme wake ulivyo. Hii surati 7 aya 46. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kukhtalifiana usiku na mchana. Huu unakuja mchana unaondoka, unakuingia usiku unaondoka, mchana unakuwa na hali zake nyingine, usiku unakuwa na hali zake nyingine. Wama khalaqa Allahu la ayatin liulil albab, anasema Allah la ayati, kuna dalili kubwa za kujua uwezo wa Allah na uwepo wa Allah, liulil albabi, kwa watu wenye kuwa na akili, wenye lubi, akili kubwa ambazo zinakuwa kila siku. Ali Imran aya 190. Waqala sallallahu azza wa jalla, na amesema Allah azza wa jalla, inna fi khalqi fi ikhtilafi al-layli wan nahari, Hakika katika kukhtalifiana usiku na mchana, wama khalaqa Allahu fi samawati, na vile alivyoviumba Allah katika mbingu, la ayatin liqaumin yattaqun, kuna dalili kubwa za kujua uwezo wa Allah kwa watu wenye kumcha Allah, wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hivi vitu vyote ni vitu vya ajabu, uumbaji wake na namna vilivyo. Basi mtu anataka tafakur na kuangalia na kujua uwezo na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Surati Yunus aya ya 6 hiyo. Waqala azza wa jalla, na amesema Allah azza wa jalla, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari, hakika katika kuumba mbingu na ardhi na kukhtalifisha usiku na mchana kama vinakwenda tofauti, walfulki allati tajri fil bahri, na majahazi ambayo yanatembea baharini kule, bima yanfa'u nnas, kwa manufaa ya watu, yanatembea kwa sababu ya mambo yanayonufaisha watu, ima kusafiri wenyewe, kusafirisha mizigo yao, kufika wanakotaka kwenda. Wama anzala Allahu minas samai, na yale ambayo yanateremsha Allah kutoka juu mbinguni huko, mimai, miongoni mwa maji, mvua tunaiona inanyesha hii, ingawa mara nyingine watu wanachukia wakaiona mbaya, wengine huitamani. Vyote hivi fahaya bihi al-ardh, akaihuisha kwa maji hayo hayo Allah ardhi, baada mautiha, baada ya kuwa ardhi imekufa. Ardhi ilikuwa imekufa, majani yamekauka ya kijani, lakini Allah aleta mvua, majani na ardhi inaumuka, inavimba, inaotesha majani, majani yote kwa ardhi ya kijani kabisa. Wabatha fiha min kulli daba, na akawaeleza katika hiyo ardhi kila aina ya mnyama, yani kiumbe kinachotembea katika ardhi. Watasrifi riyahi, na kusarifisha upepo, yani mara unatoka upande huu, unatoka kusini, unatoka kaskazini, unatoka matlai, unatoka maghib, basi unatoka kama hivyo, anakukhtalifisha upepo, na tunaona yote hayo, vyote hivyo. Wasahabi almusakhkhari, na mawingu ambayo yamedhalilishwa, baina samai wal ardhi, kati ya mbingu na ardhi, hapo katikati hapo. Vyote hivyo la ayatin, kuna dalili kubwa za kujua uwezo wa Allah na uwepo wa Allah na ukubwa wa Allah na utukufu wa Allah. Lakini kwa nani? Liqaumi yaqilun, kwa watu wenye akili, akili za kutafakuri na kuzingatia na tadabburi, ndio tunafahamu hivyo. Surat al-Baqara 164. Anasema Sheikh Uthaymeen, wa min asbabi, na katika sababu maarifati al-abdi rabbahu, kujua mja kumjua Mola wake, an-nadhru fi ayati shar'iyya, kuangalia aya za kisheria, wahiya alwahyu, nao ni wahyi Qur'ani, alladhi jaat bihi rusul, wahyi ambao wamekuja nao wahyi huo mitume alayhi salatu wasalam. Fayandhuru fi hadhihi alayati wama fiha min almasalih, basi aangalie hizi aya na yale yaliyomo ndani yake miongoni mwa mambo ya maslahi alazima, makubwa kabisa, allati la taqumu hayatun alkhalqi fi dunya wala fi alakhirah illa biha, maslahi ambayo hayawezi kusimama uhai wa binadamu ime duniani au akhira isipokuwa kwa kupitia aya hizo au mambo hayo ambayo Allah kayataja katika Qur'ani. Fa idha nadhara fiha wa ta'ammal, basi atapoangalia katika aya hizo na akazingatia, wa mashtamalat alayhi min alilmi walhikma, na yale ambayo aliokusanya ndani ya aya hizo miongoni mwa ilmu na hikma, wajada intidhamuha wa muwafaqatiha limasalihi alibad, basi ataona yeye, atakuta kwamba hizi aya zimekusanya na zimewafikiana na maslahi ya waja. Arifa bidhalika, basi atamjua kwa hivyo rabbahu, mola wake azza wa jalla, kama qala Allahu azza wa jalla, kama alivyosema mwenye Allah azza wa jalla, afala yatadabbaruna alquran, basi je hawaizingatii hii Qur'ani? Walau kana min ghairi indillahi, na lau kama ingekuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah, min indi ghairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi wangekuta katika Qur'ani kuna ikhtilafu nyingi, lakini hakuna ikhtilafu kwenye Qur'ani. Haya ziko sawa kabisa. Surat Nisai aya ya 82. Inshallah darsa yetu leo itaishia hapa, bado yanaelezea maelezo haya Ya vitu ambavyo sababu za kufanya mja kumtambua Mola wake zinaendelea insha Allah, lakini sisi darasa yetu itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata kuangalia katika sababu nyingine za kumfanya mja amtambue Mola wake. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.